Wahudumu wa afya wanazuru maeneo tofauti ya ubunge. Kina mama kwa wazee wanajitokeza ili kujua mengi kuhusu saratani. Kundi la kina mama kutoka Nairobi ambalo wanachama wake wanaishi na saratani kwa muda mrefu liko Taveta kuhamasisha wenyeji kuhusu maradhi haya.
Vice Chair lady wetu naye ametoka pande ya Taita na tukaweza kupata invitation kutoka county government ya Taita na ofisi ya First Lady ili tukuje kama survivors tuweze kutia watu wengine motisha na nguvu kuonesha ya kwamba kansa inaweza ikaponywa kama imejulikana mapema ili waweze kukuja screening.
Wanachama wa kundi la Cancer Survivors Association of Kenya wamesema lengo kuu la kutembea maeneo tofauti ni kuhamasisha watu kuhusu saratani ili kuondoa unyanyapaa miongoni mwa jamii.
Taveta tumekuja awareness ya kansa ni kwa sababu watu huko nje wanaumia sana na mambo ya kansa, na wakisikia stigma inakuwa juu. Lakini sasa kwa sababu sisi Mungu ametusaidia tumejikubali, pia tunataka wenzetu huko nje waweze kupata hii ujumbe na waweze kuona kuna kuishi baada ya kupata kansa. Kansa sio death sentence.
Watakaopatikana kuwa wanaugua saratani wataanzishiwa matibabu mara moja, huku kundi hili likihimiza serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa huduma hizi zimefikia wengi.
Hii hatua ya kuitwa na County Government of Taita Taveta ni hatua nzuri, pia ikue ya mafanikio kwa wale watu wanapitia kansa na wale wenye wagonjwa wale ni wageni kuambiwa breaking news ya kuambiwa kansa. County government pia tunaamini itashughulika kwa hao wagonjwa, kwa sababu ikituita na isishughulike itakuwa kazi bure. Ikituita na ishughulike tutashukuru.
Takriban miaka 2 iliyopita, kaunti ya Taita Taveta ilianzisha kituo cha saratani katika hospitali ya Moi Referral mjini Voi. Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya wenyeji 300 waliopatikana na maradhi ya saratani wanaendelea kupata huduma. Joel Mburia, K24, Taita Taveta.